Kwanza walifika katika kanisa la ACK St Thomas Cathedral Kerugoya kwa maombi kumshukuru Rabana. Na baada ya ibada wakaelekea nyumbani. Hapa shangwe na nderemo wakifurahia matokeo ya mtihani wa KCPE ya Eugene Mwangi. Eugene akisema kwamba amefurahishwa na matokeo hayo na kudokeza siri ya kufaulu.
Receiving the news, I was shocked, but that was expected. After all that hard work, you expect something.
Eugene ana ndoto ya kujiunga na shule ya Alliance, huku maoni yake yakiwa kuliongoza taifa kama rais akisha maliza elimu ya juu.
Yes, I would like to be an engineer, but you never know. I might be the next president.
Eugene ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watano, wazazi wake wakimsifu kuwa kijana mwenye bidii na nidhamu, huku ndugu yake akisema ni kaka wanayemuiga.
Advice for him has always been to put God first in everything as he works hard towards his goal.
He has been focused, he has been disciplined, he has been hardworking to an extent that sometimes you find he's like overstudying. So you have to tell him, go out and play a bit and relax.
Is the best brother you'd ask for. Eugene is more focused. He's more goal oriented, as in he knows what he wants.
Eugene alikuwa mwanafunzi katika shule ya Effort Junior School, kaunti ya Kirinyaga. Nikiripotia Nipashe Wikendi kutoka kaunti ya Kirinyaga, jina langu ni Martin Munene.